Shemeji.
Nikushukuru shemeji, nikushukuru mno.
Hivi ushai kufika Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam hii ndo mara ya kwanza shemeji.
Tunaenda wote.
Unaenda wapi?
Wote huko.
Kaangalia watoto.
Kilabuni tunaenda wote.
Kaangalia watoto.
Wewe tunaenda wote.
Wewe.
Mume wangu.
Niambie.
Kumbe umekaa hapa, mimi nimekuangalia chumbani maana sikuoni, kumbe upo hapa.
Nimeamua kujipongeza bwana. Si unajua si boda boda maisha yetu yenyewe magumu.
Lakini mume wangu, nilikuwa na shida.
Ulikuwa na shida gani tena?
Nilikuwa naomba, nina kakangu yupo kule kijijini. Nilikuwa naomba umsaidie kumtafutia kazi hapa mjini.
Ah, basi poa, mimi nikipata kazi nitakwambia.
Lakini mume wangu, nilikuwa naomba kaka angekuja tuendelee kukaa naye hapa.
Anachotaka yeye kazi au kuja kukaa hapa?
Anataka kazi.
Anataka kazi. Basi mwambie avumilie, nikipata kazi nitamwambia aje.
Mume wangu, yaani nasema hivyo kwamba akija kukaa hapa wewe utakuwa una muhemko wa kumtafutia kazi kwa haraka. Akiwa kijijini kule mume wangu, si utakuwa unajisahau.
Alafu katika familia yenu uliniambia wewe ndo mkubwa na wewe ndo wa kwanza. Huyo kaka yako vipi? Mbona unanichanganya?
Wewe mume wangu hakunielewa. Kwa mamangu mimi ndo mkubwa. Lakini kwa upande wa babangu yupo kakaangu.
Kwa hiyo aje kukaa hapa na chumba na sebule hiki au inakuwaje?
Ndio mume wangu, sasa atakuwa analala hapa sebuleni.
Mke wangu, maisha yetu yenyewe unajua, tunaishi chumba na sebule. Alafu bado tena unataka kaka yako aje kukaa hapa. Eh? Maisha yenyewe boda boda. Eh? Da.
Hapana mume wangu, si kama nilivyokuambia, atalala tu hapa sebuleni. Kakangu mimi ana shida kabisa. Eh? Nikubalie basi mume wangu, kakangu aje.
Basi nipe muda. Nipe muda nitakujibu.
Kweli mume wangu?
Niache kwanza nifikirie, nitakupa jibu.
We Kimaro, we Kimaro, Kimaro. Unisikie ninapoongea?
Nini shida?
Hujui shida nini? Unaondoka kujiacha hela kule, unafikiri mimi nitakula nini na watoto?
Wewe mwanamke una akili kweli? Nimeacha kila kitu, unga, mchele, mafuta, nyanya, vitunguu, hoho. Eh? Unataka pesa ya nini wewe mwanamke?
Kwa hiyo nitapika bila pesa, si ndio? Hivyo vitu vingine nitanunuaje?
Pigia kuni bwana.
Wewe. Uondoke hapa mpaka unipe hela. Umenielewa eh? Wewe unatoka hapo unaenda kulewa na watu wako huko, sisi unatuacha na watoto tutateseka. Nakwambia je hapa utoki. Nataka hela.
Wewe mwanamke kisirani wewe. Shika.
He? We Kimaro. Hii mimi naipeleka wapi? 2000. Wewe. Naomba niongezee hela. Sasa hivi.
Unataka shilingi ngapi?
Nahitaji pesa ya kutosha. Hii 2000 mimi hainitoshi.
Mama, mimi huko sichimbi. Mimi natafuta kwa jasho hela na kuletea wewe.
Wewe.
Shika.
We Kimaro, 500. Wewe usinitanie. Ongeza hela. Ongeza hela.
Mama, mimi sichimbi hela huko, natafuta kwa shida.
Wewe unaumwa nini? Yaani uniache watoto wako nyumbani alafu kirudi usiku umepika nini? Mbona umepika ugali na maharage? Kwa hela gani uliyoiacha?
Wewe kipaza sauti, subiri kwanza, simu inaita. Eh, Shirima. Nakuja. Mimi nishaambia agizeni, zamu yangu nyie zungusheni hapo, mimi nakuja. Manager hataki, leta simu naongea na manager. Eh, manager.
Meneja, nishakukuangusha? Eh? Wape, mimi niko njiani nakuja. Mimi ndo PDG hapa. Nakuja sasa hivi, nakuja.
We. Unaenda? Wapi unakwenda?
Ah, wewe mwanamke ni kitu gani wewe?
Kwa hela za kuwalipia watu wako kwenye bia unazo. Ila hela ya kuacha nyumbani tule na watoto wako vizuri unaona ni shida. Sasa nakwambiaje? Leo sibaki nyumbani, tunaenda wote.
Unaenda wapi?
Wote huko.
Kaangalia watoto.
Kilabuni tunaenda wote.
Kaangalia watoto.
Wewe tunaenda wote.
Wewe.
Halo Sofi.
Halo.
Mambo mpenzi wangu.
Poa, sijui wewe huko.
Poa, naona leo ndo umeamua kunikumbuka.
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Nashukuru.
Mpenzi wangu, si unajua kama mimi nimekumisi.
Najua lakini acha tu ninyamaze. Unanimisi wakati umeolewa?
Sawa, nimeolewa lakini nikwambie kitu Mponje.
Niambie.
Mimi nilikuwa nimefikiria hapa kwamba wewe uje uishi huku na mimi, maana mimi siwezi kukaa bila wewe.
Sofi. Wewe si umeolewa wewe, nawezaje kuja kuishi kukaa na wewe huko?
Sawa nimeolewa mpenzi wangu, lakini mimi si unajua kama nakupenda wewe, na nimefikiria kwamba wewe ukija kuishi na mimi huku nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha sana.
Sofi, ungekuja ungerudi tu huko kijijini basi. Wewe umeniacha kijijini, unaniambia tena mimi nije huko tuishi wote. Tunaishije sasa huko wote wakati umeolewa huko na mume wako?
Sikia nikwambie Mponje, mimi nakupenda sana, wala kuja kuishi na mimi huku sijui swala la mume wangu, naomba achana nalo kabisa. Mimi nitaongea na mume wangu ili wewe uje huko tuishi wote. Nitamwambia kwamba wewe ni kakaangu, na hata akikubali wewe kuja huku utakuja uishi huku kama mimi dada yako na wewe ni kakaangu. Au wewe unaonaje?
Sofi, mbona una michezo ya hatari? Yaani mimi nije nikae hapo kwenye nyumba hiyo mnaishi wewe na mume wako, alafu mimi nijifanye kaka yako?
Hawezi kufanya kitu wala hawezi kujua mpenzi wangu, sawa?
Kweli maskini mbaya. Sawa, mimi nitafanyaje sasa?
Nakuomba mpenzi wangu, fanya hivyo kwa ajili yangu basi.
Sawa, ingawa kishingo upande. Sawa.
Kwa umenikubalia vizuri au ndio kama hivyo unavyosema kishingo upande?
Wewe tufanye tu hivyo hivyo, ila mimi sitokaa sana, nitajipambania huko na mimi nitafute cha kwangu tu, utoroke hapo tuondoke zetu.
Hapo sawa. Itakuwa vizuri. Mimi nitaondoka kabisa kwa yule mwanaume. Mimi simpendi, nakupenda wewe.
Hamna shida.
Basi poa, bye.
Bye bye.
Poa, nakupenda.
Asante.
Na
Vipi, mbona nisimamishe? Kuna kitu nimesahau? Sishakuachia kila kitu, mahitaji yote nishayaacha.
nilikuwa nataka nikukumbushe kuhusu lile swala tumeongea.
Swala gani?
Kuhusu ndugu yangu kuja tuishi naye hapa wakati namtafutia kazi.
Da, basi sawa, mwambie aje.
Kweli mume wangu? Asante mume wangu.
Na haya.
Asante mume wangu.
Na haya.
Napenda.
Haya, ushinde salama.
Ah.
Karibu bwana shemeji.
Nikushukuru shemeji, nikushukuru mno.
Hivi ushai kufika Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam hii ndo mara ya kwanza shemeji. Dar es Salaam bwana, hii ndo mara ya kwanza.
Ja ukae kaka.
Huna fuela.
Vasima vondi.
Afasima hela.
Ena.
Ya, hapa ndo Dar es Salaam kama unavyoona.
Nimeona.
Na zeni tunavyoendelea kukaa nitazidi kukutambulisha baadhi ya sehemu uzijue.
Ni kushukuru shemeji kwa sababu kwenye kutembea tembea huko usiache Kariakoo na daraja la Manzese shemeji, nikapiga hata kapicha tupicha tuwili tutatu. Nikushukuru sana shemeji.
Ya, kote nitakupeleka usiwaze. Kaka yako mcheshi.
Eh, mume wangu.
Da. Karibu bwana shemeji sana.
Asante sana.
Haya. Simu inaita. Bosi wangu bwana huyu. Huyu ndo anatuweka mjini. Halo bosi. Nipo nyumbani hapa. Ya, nakuja sasa hivi, nipe dakika moja tu. Sawa bosi. Haya. Shemeji. Abiria, tunajua maisha yetu ya mjini hapa kuunga unga.
Ndo kakukoni.
Ndo kanipigia hapa. Kwa hiyo naomba niwaache.
Shemeji, mimi ndo nilijua wewe ni bosi sasa shemeji. Na mwili huo shemeji. Na wewe na bosi wako.
Si unajua maisha tunategemeana haya. Kwamba mimi namtegemea yeye na wewe unanitegemea mimi. Sasa mimi naomba kama utojali Niwaache. Mimi tarudi baadaye. Wewe jisikie kama uko nyumbani shemeji.
Nikushukuru, nikushukuru.
Haya. Haya, wewe jisikie kama uko nyumbani.
Nikushukuru.
Haya.
Sophie, udogo wazo.
Ni udogo wewe.
Unajua Sophie, sikutegemea kama kuna siku tutakuwa karibu tena mimi na wewe. Nitakushika kiuno, utanishika kiuno. Kama naota vile.
Usijali.
Sio nisijali Sophie. Wewe ndio umenilazimisha mimi nitoke kijijini nije mjini, lakini nimefanya kwa ajili yako, kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Ila Sophie, haya sio maisha. Kwa hiyo mimi ndo nitalala kwenye kochi afu wewe na mume wako ndo mtalala chumbani.
Bana. Sio hivyo. Mimi hata simpendi, mimi nakupenda wewe.
Sophie, mimi nina moyo. Kwa hiyo mtakuwa mnafanya vitu vyenu chumbani alafu mimi hapa sebuleni nasikia. Sophie, maisha haya mpaka lini?
Wewe usijali. Si upo na mimi?
Mimi najua utafanya tu, mtafanya tu. Huo ni uongo au kwa sababu mimi maskini.
Hapana, mimi nakupenda wewe.
Mimi naumia kiukweli yani.